Wa uzima. Amina. Usiguse, usije ukafanya nini? Usije ukafa. Amen. Usije ukafa. Alipopewa sheria, mwanadamu akuage anarizika. Amina. Hata upewe hii yote nyumba ya pesa uitawale, hautarizika. Utatamani tena vya nje. Ingekuwa ya kwamba wanadamu wanakuaga wanarizika, hata marais walikuwa wanarizika na nafasi zao tu wanarizika. Amen. Lakini hawariziki. Bado wanakopa na mikopo na huko na huko na huko, kwa sababu ya kutokufanya nini? Kutokurizika. Na walipowekwa katika hiyo shamba, waimiliki, waitawale kila kitu, walikuwa wanajichukulia tu kwa bure, viko vya kwao, lakini hawajarizika na hivyo. Amina.
Amen.
Ilipofika hii verse ya tatu, hii sura ya tatu tu, nyoka akaja. Cha kwanza alianza kumdanganya nani? Mwanamke. Kama ulimwengu umeharibika, wa kwanza kuharibu ulimwengu ni wanani? Wanawake. Amen. Kwa sababu niko mwanamke, sitasema ya kwamba sisi ndo wazuri tunatengeneza ulimwengu. Hapana. Ikiwa ulimwengu unaharibika mpaka sasa unaenda kuporomoka, cha kwanza ni wanawake. Amen. Wanawake ni hatari sana. Wanawake ni hatari sana. Walipopewa masharti ya kwamba msikule huu mti, siku ambayo mtakula mtafumbuliwa macho, mkifumbuliwa macho mtakufa. Cha kwanza alichoanza kuambiwa na shetani, hati waliwauliza ya kwamba hivi yote mukule na hii msikule. Hapana, mkikula mtakufa. Mnasikia hayo maneno? Mkikula mtafanya nini? Hamtakufa. Tena shetani akahapa, hakika hamtakufa. Hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Na Mungu alishawapia ya kwamba mkila hakika mtafanya nini? Mtakufa. Sasa wao, yeye akaanza kumjibu, amesema msiale wala msiaguse. Yeye akawa kama vile amejitoa, hayuko ndani. Na ndio maana unaona wanawake wengi katika ulimwengu mzima, baadhi ya wasutwa katika ulimwengu wanawake. Amen. Anaweza sema neno hapa, kesho anasema sio mimi. Wanawake. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana atuhurumie sana. Neno letu la mchana wa leo ni matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Ambia ndugu yako, neno la mchana wa leo ni matokeo ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Walipoangalia, walipoanza kukula, wakakula, wakakula, wakaona ya kwamba wamefanya vyema. Kipindi mtu anakula, alikuwa anajiona iko vizuri, anajihisi raha, anajihisi raha. Kipindi cha kushiba sasa, alishashiba, matokeo mabaya yanakuja. Cha kwanza, alianza kukimbia, akajiona alishakuwa uchi. Utukufu wa Mungu ukaondoka kati yake. Amina. Akajificha, akaanza jijua ya kwamba ajishonee nini? Majani, ajifiche. Amena. Tena akaenda mwishoni mwa shamba akasema na vichama huku ili Bwana asifanye nini? Asinione. Na Biblia katika Zaburi inasema macho ya Bwana yanaangalia mahali pote, hata wende kuzimu yako, wende angani yako, utajificha wapi? Amina. Matokeo ya kwanza, utukufu wa Bwana ukafanya nini? Ukatoka. Ukatoka. Adamu anaanza fichama Bwana. Alikuwa anaongea na Bwana saa zote. Mwanadamu alikuwa anaongea na Bwana sana dakika, lakini kwa sababu ya anguko alianza kutamani kujificha. Na ndivyo tulivyo. Mtu akianza kukaa katika dhambi, akifanya dhambi na akijua ya kwamba watu wanajua ya kwamba amefanya dhambi, cha kwanza anajificha, anaanza jitenga na watu. Nikikaa karibu na hawa, yawezekana wataniona, yawezekana. Na akisikia watu wawili wanasema yawezekana wananisema, anakimbia, anaenda. Yawezekana wananisema. Utukufu wa Mungu umeondoka kati yako. Haleluya. Haleluya. Utukufu Toke ndani yako. Ukiondolewa na utukufu wa Mungu kati yako, unaaibika. Amina. Amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tasoma hiyo tatu, ile sura ya 8 na ile sura ya 7, alijificha utukufu wa Mungu ukaondoka kati yake, akajificha mbali ili Bwana asimuone. Cha pili, anakuwa muasi. Amen. Muasi. Watu wengi ni waasi. Tunajaana humu lakini ni waasi. Amina. Mtu ambaye utukufu wa Mungu ulimuondoka, cha kwanza anakuwa muasi. Jamani, wanasema tufanye hivi. Mfanye nini ambao mtaenda mbinguni, tutaondoka pamoja na nyinyi. Amina. Mkitangulia tutawashika hata kwenye makanzu. Ni tabia ya mtu ambaye anakaa katika anguko. Amina. Matokeo ya nini? Ya dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya. Soma ule Yohana. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, nisaidie. Ya kwamba dhambi ni uasi. Ukianguka, tokeo ya kwanza ambao mtu anafanya ni uasi. Hataki kushirikiana na wengine tena.
Tunasoma
Hataki kuwa pamoja na wengine. Soma baba.
Yohana ngapi wa kwanza
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 4.
mstari wake wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: kila atendaye dhambi
Ndiyo. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen.
Amen. Siku za mingi wahubiri wengi wanasema utabarikiwa, pokea, utabarikiwa. Mimi sikwambie pokea, nakwambia ya kwamba uache dhambi ili twende na wote mbinguni. Hauwezi barikiwa hapa alafu utaungua hapa. Hapana, uache dhambi twende wapi? Twende mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muda wetu ni mfupi. Siku ya leo umepata wengine ujumbe nasema muda ni nini? Ni mfupi, umeenda. Tuwe tayari. Wewe unaidharau hii sauti, lakini siku ya hukumu watakuletea picha yake. Alafu siku hii ya leo watakuonyesha jinsi alivyosimama mahali hapa, akakwambia kitu, utakosa la kusema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila atendaye dhambi afanye nini? Uasi. Jua ya kwamba ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, umefanya uasi na Mungu. Na ukiwa muasi, lazima waasi kule kwetu wanaishi salama. Waasi kule kwetu wanaishi salama? Hawaishi salama. Na ukiwa muasi wa Mungu hauwezi kuishi salama. Amen. Dhambi ni nini? Ni uasi. Tatu, dhambi inaua. Dhambi inafanya nini? Dhambi inafanya nini? Dhambi inaua. Jua ya kwamba ukule mali, ukule dunia, maana unasema ya kwamba bado tunakula dunia, bado tunakula, tunavunja mifupa, lakini ujue ya kwamba kuna watu ambao wanavunja mifupa, siku moja meno Unaviangalia hivi na unaviacha. Amen. Amina. Bwana atuhurumie sana. Dhambi inaua. Soma Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 6. Sura ni ya 5 mstari wa 6.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: bali yeye asiyejizuia nafsi yake
Bali yeye asiyejizuia nafsi yake
amekufa ingawa yu hai.
amekufa ingawa yu hai. Amina. Ikiwa wewe haujizuii kwa njia ya uzinifu, umekufa na bado tunakuona. Ikiwa wewe haujizuii nafsi yako kwa njia ya ulevi, umekufa na sisi tunakuona. Ikiwa wewe haujizuii nafsi yako kwa njia ya uchawi, umekufa na tunakuona. Amina.
Amen.
Kuna ugonjwa mbaya sana, ugonjwa wa ukimwi. Amen. Ugonjwa wa ukimwi ni mbaya sana. Unaenda unamaliza mtu pole pole. Pole pole. Pole pole. Ugonjwa mwingine mbaya, ugonjwa wa ukoma. Unaenda unamaliza mtu pole pole. Unafikiria ningali naishi niko vizuri, mkono unaenda, kidole kinaenda, kingine kinaenda. Ukoma huo. Na ndivyo ilivyo dhambi. Inakumaliza pole pole. Wewe unafikiria bado niko vizuri, nikikunywa haka niko vizuri, nikifanya hivi niko vizuri. Kumbe unaenda unaisha pole pole. Uko maiti ambayo tunakuona. Haleluya. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie sana. Nakumbuka kipindi kingine wenzetu ambao wametutangulia katika ulimwengu uliopita. Tunasoma ile Mwanzo sura ya 6, 6 na 7. Sura ya 6, 6 na 7. Tujue ya kwamba dhambi inaua, ina matokeo mabaya sana, inaangamiza.
Tunasoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7.
Hadi wa 7.
Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akaghairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani,
Neno la Mungu linasema Bwana akaghairi ya kuwa amemfanya mwanadamu, amekufanya wewe uishi duniani. Bwana amegairi.
akahuzunika moyo.
Akahuzunika moyo.
7.
Ndio.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Ndio. Nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
mwanadamu na mnyama
Atoke kabisa.
na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na dhahiri ya kwamba nimewaumba.
Ndio. Ndio. Kwa maana najuta kwa nini nimewaumba.
Amen.
Ruka mstari wa 20 na 21.
Mstari wa 20, 21, 20, 21.
Hapana, 7. Ruka 7.
Naruka 7.
Sura ya 7 20 na 21, tunaenda haraka.
Sura ya 7, 20, 21.
Ndio, na 21.
Yes.
Ndio.
20 nasema hivi: maji yakaongezeka hadi milima ikafunikwa kiasi cha dhiraa 15.
Ndio. Ndio.
Wakafa watu wote waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Amen.
Amen.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kuona jinsi hapa katika sura ya 6 tumeona jinsi Mungu alivyogairi. Kwa nini agairi? Amegairi kwa sababu kuanzia Adamu na uzao wake wote ulikuwa uzao wa uasi. Amen.
Amen.
Ulikuwa uzao wa nini? Wa uasi. Maana Adamu alipomkosea Mungu, Mungu alimbariki, na kwa sababu alitangulia kumbariki, akaja kufungua Katika versi ya 6, ile sura ya 6, kwa nini nimfanye huyu mwanadamu? Kwa nini nimfanye aishi? Kwa nini? Na mpaka sasa Bwana anajuta kwa nini aliwaleta hapa. Mlipokuwa Afrika, wengi wenu waliomba, walifunga, walitamani kutubu mpaka kuacha vyote ili wafunguliwe tu njia ya kufika hapa. Kufika hapa unakuwa muasi. Kwa nini uwe muasi? Kwa nini? Wewe na mtu wa dunia, wewe na baraka wa dunia, amuko tofauti. Amuko tofauti. Mpaka wanajiuliza wanani wanaoenda makanisani na wanani wasioenda. Maana tukifika hapa yote yawezekana. Si wote tunadunda, tunadunda kwa imani, tunadunda, lakini matokeo yake kutoka mahali hapa unageuka nyama wa mwituni. Unageuka nyama wa mwituni, ndugu yangu. Unarudilia mambo yako. Kama ni ulevi unaurudilia, kama ni sigara ni zile zile, kama ni pombe vile vile, kama ni uzinzi, mpaka kwenye simu zako kuna watu wangapi? Unatamani mpaka uzini na simu. Pole sana. Haleluya. Msinione ya kwamba mimi ni shida, mimi ni mwinjilisti wa Bwana. Na mimi nitakwambia ukweli ili twende wote mbinguni. Haleluya. Bwana akagairi, kwa nini akufanye uwe hapa? Kwa nini? Ulipofika mahali hapa ukageuka kuwa mzabibu mwitu, ukageukia matendo yako ya zamani, ukageuka kabisa. Fikiria jinsi unavyokwenda unageuka, na ndivyo uzao wako nao utaenda unabadilika. Wewe haukuleta matunda mema kwa Bwana. Unafikiriaje wewe kupata matunda mema? Ya kwamba unasubiria tu watoto wangu watanipa baraka, matunda mema. Sasa wewe haulete matunda mema kwa Bwana, unafikiria kwa watoto wako utayapata? Utayapata? Utapata yale yale unayotenda kwa Bwana, na ndivyo watoto wako nao watakutendea vile vile. Yote yatalipwa hapa hapa. Hata Daudi na ufalme wake wote alilia kwa Bwana, akasema, Bwana nihurumie, Bwana nihurumie. Lakini baada ya Bwana kusema ya kwamba amsamehe, alirudisha kwanza yule uovu aliyofanya nani? Aliyofanya Daudi, aliurudisha katika nyumba yake. Yeye alizini na mke wa Uria na akamwangamiza Uria, lakini wake zake wao walipelekwa hadi uwanjani wakazini na watoto wake. Bwana alisamehe, hakusamehe? Alisamehe Daudi, lakini ile dhambi ile ile aliyoifanya ilirudi katika uzao wake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Dhambi inaua ndugu yako. Hawa watu hawa Mungu alipoghairi aliwaangamiza wote. Lakini kuna mtu mmoja tu aliyesimama. Haijalishi ya kwamba nitasema maneno haya ni wangapi watakubali, ni wangapi wataona inaenda huko na huko, sijali. Neno langu ni kutua mzigo tu, ni kuambia makusudi ya Mungu. Haleluya. Tuangalie habari za Sodoma na Gomora katika Petro. Petro wa pili, sura ya pili, mstari wake wa 6 na 9. Usome 6 tu, tusiende mbali. Soma 9. Soma 6.
Petro wa pili
Petro wa pili sura ya pili mstari wa 6.
mstari wa 6.
Ndio.
Sura ya pili mstari wa 6 nasema hivi: tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Ndio. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora kwa ajili ya uzinzi.
akaipindua na kuifanya majivu,
Akaiunguza, akaifanya majivu.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakumbuka habari za Sodoma na Gomora. Wao nao walikuwa warembo. Mpaka Biblia inashuhudia ya kwamba walikuwa warembo, warembo kweli kweli. Mpaka walizini hata na malaika wa mbinguni. Walikuwa warembo. Walikuwa warembo. Na walipokaa, Lutu akawaambia habari. Akawaambia ya kwamba hapana, Hivi na lakini mimi najikaza tu nakwambia kwa sababu nakupenda na mbingu zinakupenda. Ndipo maana nasimama mahali hapa. Walianza kumkritike, huyu mzee hana akili, huyu mzee yawezekana amelewa, yawezekana huyu ako sambamba. Wewe moto utatoka wapi wakuunguza hii Sodoma nzuri hivi? Ina wabinti warembo, ina watu wazuri, moto hauwezi fika hata siku moja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Walipokataa, mbingu zimeshusha watu, zikatuma watu hawa watatu, mwende Sodoma, mwende Sodoma na Gomora, mwende Sodoma. Ni habari ndefu walipopitia kwa Ibrahimu, wakamwambia, wakamwambia, wakamwambia. Ibrahimu alianza kutetea ndugu yake. Haijalishi na mimi nakaa hapa namtetea ndugu yangu, Bwana asimuunguze na moto. Ikiwa wewe hautanisikia, lakini kuna ndugu yangu yawezekana ananisikia, yuko hapa. Inua mkono wa Bwana, sema yupo. Amen. Amen. Akamtetea, akaanza kumwambia Mungu, ikiwezekana Sodoma na Gomora iwe watu 50, unaweza kuisamehe? Ndio, ninaweza kuisamehe. Ikiwa watu 10, ninaweza kusamehe? Ndio, ninaweza kusamehe. Mpaka akafikia mtu mmoja alikuwa na lengo ndugu yake asiungulie wapi? Sodoma. Kama hivi ninavyosimama, sitaki wewe kuungulia hapa Sodoma. Katika mji wa Ulaya, miji yote ya Ulaya, miji ya mingi inafananishwa na Sodoma na Gomora. Bwana Yesu atuhurumie sana. Usiungue, na ndipo maana nasimama kukuambia ya kwamba usifanye dhambi, itakuangamiza. Alipoambiliwa hawakusikia mpaka waliazimia kwenda shauri ya kwenda kubomoa nyumba ya nani? Ya Lutu, ili kutaka kuangamiza wageni ambao wamefika katika mji wake. Na walikuwa wanatoka mbinguni, sio wageni lele mama. Walipofika pale wakataka mpaka wale watu washuhudie, na mbingu mpaka zinawashuhudia. Amina. Ukifanya mabaya mpaka mbingu zinakushuhudia wenyewe yenyewe, sio eti watu wanakushuhudia, mbingu zinakushuhudia. Amina. Hapa Townsville kuna mashahidi wengi wa Bwana. Popote utakapojificha wapo. Wapo kabisa, wapo. Sasa alipokaa hivyo, hakataka ya kwamba waangamize. Wale wageni wakamwambia Lutu, acha. Lutu akaanza toa na binti wake, mchukue basi watoto wangu hao wageni muwaache. Hawakujua lengo la Mungu. Mungu akamwambia Lutu, ni si muda tena wa kukaa hapa. Akamshika upande, twende. Alitaka kureva, kampeleka mpaka mwisho wa nini? Wa uwanja, mwisho wa mji. Kwende kule. Mke wake, jamani, wake wanawake mupo? Wanawake mupo? Warembo wanawake, makahaba wa kupindukia wanawake, hata kwa wacheza miziki ya dunia wanaovalia vibaya na kucheza uchi ni wanani? Wanawake. Wanawake ni hatari sana. Wanawake ni shetani. Shetani. Mwanamke asiyemjua Mungu ni shetani. Shetani mkubwa. Mwanamke asiyemwogopa Mungu ni shetani mkubwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kipindi hicho mke wake akaangalia kama alikuwa, mie fikra zangu nasemaga ya kwamba katika Sodoma kulikuwa waume zake. Hawezi kuitamani bure. Kulikuwa watu michepuko yenyewe ilikuwa inachepuka nayo kule. Sasa alipofika kule mbali akaangalia, je, nashika ule bwana. Nimemwacha tena. Nitafanya nini? Bwana akamgeuza pale pale. Bwana atanie. Haleluya. Haleluya. Ikiwa na wewe una michipuko tangu leo acha. Ambatana na Bwana tu. Amina. Acha, ambatana na Bwana usije ukageuka nguzo ya chumvi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa walipotoka tu watakatifu wa Mungu, mji wa Sodoma ukawashwa nini? Ukawashwa moto. Ukawashwa moto. Ukawashwa moto. Jamani, ukawashwa moto. Warembo haikujulikana waliendaga wapi. Mpaka leo mji wa Sodoma, na Bwana aliunguza hivyo ili wewe ambaye unaishi leo ujue ya kwamba dunia itaangamizwa kwa nini? Kwa moto.
Amen. Amen. Siku moja mapaja yako haitajulikana itaenda wapi. Leo unakuja kuionyesha madhabahuni, lakini siku moja utaulizwa iko wapi? Iliendaga wapi? Iliendaga wapi? Iliendaga wapi? Urembo wako uko wapi? Siku moja utaulizwa uko wapi? Urembo wako uliojivunia uko wapi? Tubu, bado muda ungali. Tubu, bado mbingu ziko hapa zinajali maisha yako. Tubu, umrudie Bwana naye atawarudia. Haleluya. Tumalizie na Isaya. Isaya 55:7.
Isaya 55
7, unaweza anzia 6 ili twende vizuri, tumalizie kwa hapo. Jua ya kwamba dhambi inaua.
55:6. Tunaanza 6, 55.
Ndio, anza 6.
Tunaanza verse ya 6, nasema hivi:
Ndio.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ndio. Ndio. Amen.
7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudi Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
Ndio. Amen. Amina, amina, amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hii andiko letu ni andiko la mwisho. Amina. Ikiwa una wakati wa kumrudia Bwana, utafika hapa mbele nifanye maombi na wewe. Amina. Kwa sababu nimesimama, nimetua mzigo na nimefika ukomo wa mzigo ambao nilikuwa nao.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ina maana kutakuwa wakati hatapatikana. Ikiwa nakwambia anapatikana, ni muda huu. Ni muda wa wewe ungali na pumzi. Ni muda wa wewe ungali unajua mema na mabaya. Ni muda wa wewe kujifunza ya kwamba ninaweza hata hiki na hiki na hiki, naamua. Kama uliacha maziwa ya mama yako, kwa nini usiache pombe? Kwa nini usiache uzinzi? Una mwili wa namna gani? Una tamaa ya namna gani ambayo uweze achia? Ikiwa ni uchawi, Bwana anakujua ya kwamba una uchawi. Una uchawi wa kuua, una uchawi wa kudhibiti waume wa watu, una uchawi wa kuangamiza nafsi zingine. Bwana akuhurumie. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwite maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie nani? Bwana, naye atamhurumia. Na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Hivi leo ni tariki ngapi? Tariki 9 mwezi wa ngapi? Bwana anasema ya kwamba umtafute Bwana, kwa sababu angali anafanya nini? Anapatikana. Na mtu mbaya aache njia zake mbaya, amrudie Bwana naye atamrehemu. Aache njia zake mbaya naye atamsamehe. Na Bwana atubariki. Amen.